Taarifa zetu za KTN leo. Bunge la Kitaifa limeidhinisha mswada wa nyumba za bei nafuu awamu ya pili, na sasa mswada huo utaelekezwa kwa kamati ya bunge zima la taifa kwa marekebisho yoyote kabla ya kufikishwa kwenye Seneti, ambapo ikipitishwa itatiwa sahihi na Rais William Ruto. Wabunge 141 walipigia kura mswada huo, huku wabunge 58 wakipinga, kama anavyoarifu mwanahabari wetu wa masuala ya bunge Daniel Kariuki.
Assembly is just about.
Ni muda tu kabla ya mswada wa nyumba za bei nafuu kuwa sheria baada ya bunge la kitaifa kuidhinisha mswada huo kwa kuingia kwa kamati ya bunge zima la kitaifa na awamu ya tatu ya kujadiliwa mtawalia.
Kuomba uteremshie baraka zako.
Kulikuwa na migawanyiko baada ya spika wa bunge hili Moses Wetangula kuuliza swali.
Housing Bill, National Assembly Bill number 75 of 2023, be now read a second time. As many as of that opinion say aye. Will those of the contrary opinion say nay? The ayes have it.
Ikibidi sasa wabunge kupigia kura mswada huu, na wakati matokeo yalitolewa, upande wa Kenya Kwanza ulidhihirisha kwa mara nyingine ubabe wao bungeni dhidi ya muungano wa Azimio.
The results are as follows. The ayes 141, the noes 58, total vote 199, abstentions nil. So the ayes have it.
Upinzani umelaumu upande wa serikali wakidai kuwa serikali inazidi kuyafanya maisha ya Mkenya kuwa magumu zaidi kwa kushinikiza mswada huu.
And I can see Leader of Majority is laughing. He actually said when he was moving this motion that them they are very happy because government is going to receive more money. But why should you be happy when the same hustlers are suffering, Mr. Speaker, just because you are getting more money to do things that are not so clear?
However well-intentioned, this bill still requires a lot of proper analysis and engagement, not at the level of drafting, but at the idea level. It is still premature, it has not been well cooked, it is being rushed, it will end up being in problem.
Hata hivyo, serikali imezidi kusisitiza kuwa kupitia sheria hii nafasi za kazi zitaongezeka kwa wale wasiokuwa na ajira.
Jobs for your constituencies. Vote for jobs. Vote for employment. Vote for homeowners. Vote for wealth creation. Vote for a new Kenya.
The bill proposes to use existing structures of governance, including county governments, including the National Housing Corporation, including the State Department in charge of housing, and other private entities that could be involved in the issue of affordable housing.
Mswada huu umeingia sasa kwenye kamati ya pamoja bungeni ili kufanyiwa marekebisho yoyote kabla ya kupitishwa kwenye awamu ya tatu na baadaye kufikishwa kwenye bunge la Seneti na baadaye kufikishwa kwa Rais William Ruto kutiwa saini iwapo utaidhinishwa.
In accordance with our standing orders, I'll direct that any member who has any amendments to file, your deadline is noon tomorrow.
Bunge la Kitaifa na lile la Seneti linapania kuhakikisha kuwa mswada huu umepitishwa ifikiapo wiki ijayo, huku viongozi wa muungano wa Kenya Kwanza bungeni wakisema kuwa asilimia 1.5 ya matozo hayo itakuwa imerejea kabla ya mishahara ya Machi kulipwa na waajiri. Daniel Kariuki, KTN News, Nairobi.